Moja ya sifa kubwa ya watu wanaofanya makubwa ni kwamba huwa hawafanyi hilo jambo mara moja. Huwa unakuta kwamba wameweza kufanya hilo jambo kwa muda mrefu bila kuacha. Mwaka jana nilikuwa nafuatilia washindi wa tuzo za Nobel. Tuzo ya Nobel ni moja ya tuzo maarufu sana hapa duniani. Sasa kati ya washindi nadhani walikuwa 10 kitu kama hicho, ni mmoja tu ambaye alikuwa na miaka 50 na kitu hivi. Wengine wote walikuwa unakuta na miaka 60, 70, 60 na kitu, na wamekuwa wakifanya hilo jambo ambalo wamepata tuzo kwa muda mrefu sana. Sasa wewe kabla hujakata tamaa, kabla hujaacha kufanya hilo jambo unalolifanya, umeshalifanya mara ngapi? Umejaribu labda kuposti mtandaoni kutangaza bidhaa zako mara moja, mara mbili, alafu unakata tamaa. Hivi ni kweli? Ushafanya mara buku? Ushafanya mara 1000? Fanya mara nyingi kadri inavyowezekana, kwa sababu hata saikolojia ya watu ndivyo ilivyo. Kitu kile ambacho wanakiona mara kwa mara, kitu kile ambacho wanafanya mara kwa mara, ndicho mwisho wa siku kinawafanya wale watu waweze kuchukua hatua. Kwa hiyo kufanya kitu mara moja haitoshi. Hata matangazo, kutangaza mara moja haitoshi. Ni mpaka pale unapokuwa umerudia kufanya hivyo mara kwa mara, mara kwa mara na kwa muda mrefu, ndio sasa watu wanaanza kuvutika na hatimaye wanakuja kuchukua hatua. Nakumbuka mwaka juzi wakati naandika kitabu cha Tatizo si Rasilimali Zilizopotea, Tatizo ni Rasilimali Watu Tunaowapoteza, niliandaa makala. Nilikuwa naandaa makala fupi fupi kila siku ambayo nilikuwa naitupia mtandaoni. Kwa hiyo ilikuwa inaenda unakuta tatizo si rasilimali zilizopotea 1, tatizo si rasilimali zilizopotea 2. Niliandika makala zaidi ya 300 fupi fupi, nikawa nazitupia mtandaoni. Sasa unakuta mtu hakuona ile ya kwanza, hakuona ya pili, mtu anakuja kuona ya 44. Hii kitu nakikumbuka vizuri kwa sababu ni kitu kilitokea kiuhalisia kabisa. Makala ile ya 44 nilivyoipost, kuna mtu akaanza kurudi nyuma, akaanza kufuatilia zile nilizokuwa nikipost tokea mwanzo. Okay, kuna 20, kuna 43, ya 42 iko wapi? Ya 41, ya 40, ya 39. Alipofika anasoma mpaka ile makala ya 37, yule mtu akanipigia simu. Na hilo jambo lilinifanya ni mmoja wa watu niliofanya nao, ambayo ilikuwa ni transaction kubwa sana kwa wakati ule. Transaction moja kubwa kwa wakati ule. Lakini hiyo yote ilikuwa ni kwamba sikuweka moja, sikuweka mbili, pale zilikuwa ni 40 na kitu, na bado nilikuwa nikiendelea. Kwa hiyo wewe pia unapofanya jambo lako, usifanye mara moja, usifanye mara mbili, fanya mara nyingi. Fanya mara nyingi. Alafu sasa baada ya kuwa umefanya kwa wingi kiasi hicho, ndipo uone je, ni matokeo kiasi gani unapata. Umefungua blog, umeanza kuandika, usiandike makala tatu, andika nyingi, andika mpaka 5,000 sasa. Sababu hizi blog kadri unavyokuwa na makala nyingi, kadri zinavyo compile zinakwenda kwa ile nguvu ya riba mkusanyiko, ndivyo watu wengi sana zaidi watakavyoweza kufuatilia. The same kwa vitu vingine. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, kile unachokifanya leo sio kwamba kinapotea. Hata kama wewe unaweza kuona labda kama unapoteza nguvu vile, sio kwamba ile nguvu inapotea. Kuna siku hiyo nguvu unayotumia sasa hivi kufanya hilo jambo ambalo wewe umejitoa, wakati wengine wanafanya mambo yao, wanakula starehe, wanakula bata, kuna siku hilo jambo litakulipa. Kwa hiyo fanya mara nyingi kadri unavyoweza.
Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Consultants. Unaweza ukatembelea blog ya Songa Mbele www.songambele.co.tz, lakini pia unaweza ukajifunza zaidi kwangu, na hasa kwa wale ambao wangependa kupata program ya uandishi. Karibu tuweze kufanya kazi pamoja. 0755848391. Nikutakie wakati mwema na niendelee kusisitiza bado tupo mwanzo mwa mwaka na leo ndio siku ya mwisho ya wewe kulipia kwa ajili ya semina ya kufungua mwaka 2024. Kama bado sasa hivi, yani sasa hivi, la sivyo umechelewa. 0755 84 83 91. Fanya mawasiliano niweze kuunga kwenye semina ya kufungua mwaka 2024. Bye bye, nakupenda.